Mwanamke ni rasilimali iliyotoka kwenye rasilimali ya mwili wa mwanadamu. Ndio maana Adamu alipoamka akawa kama anataka kuimba Bongo Forever. Mimi huwa nalisoma lile fungu nasema huyu mzee alitaka kuimba Bongo Forever, alifanya nini? Adamu alipoamka akaona mwanamke mzuri, safi mzuri. Adamu akasema, la, utakuwa nyama katika nyama yangu, mifupa katika mifupa yangu, maana wewe ni mwanamke. Akasema hili fungu limekaa kibongo forever zaidi. Eti nyama katika nyama yangu, mifupa katika mifupa yangu, utaitwa mwanamke. Nikasema Adamu hapo aligongwa na uzuri. Mtu akiguswa anashindwa kujizuia. Akashindwa Adamu kujizuia, akarapu kidogo akasema mifupa katika mifupa yangu, nyama katika nyama yangu, utaitwa mwanamke. Jamani, haleluya. Kwa hiyo kwao na wanawake, na watangazia wanafamilia mlioko hapa, wanawake nyumbani kwao ni hapa kwenye ubavu wa mwanaume. Ukimwona mwanamke amechukia, ameuzika, amenuna, ujua amekumbuka kwao. Mrudishe kwao. Na watangazieni, mrudishe kwao. Sio kule alikotoka kwa wazazi, alitoka hapa. Muite, akisogea, nyosha mkono, mkono uende mgongoni, kunja namba 7, bonyeza winchi, sogeza aje kwao hapa.